Wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakishirikiana na jeshi la Burundi wamefanya juhudi za pamoja za kuwarudisha nyuma waasi wa M23 waliokuwa wakisonga mbele mashariki mwa Kongo na kuelekea katika mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu. Mapema wiki hii waasi hao wanaungwa mkono na Rwanda waliuteka mji mkuu wa Kivu Kaskazini wa Goma baada ya mapigano makali na wameapa kusonga mbele hadi kuelekea mji mkuu wa Kinshasa. Hayo yanajiri muda mfupi baada ya viongozi wa mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kutoa tamko la dharura la kuiunga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mapambano yake dhidi ya wanamgambo wa M23. SADC ilifanya mkutano wake wa dharura nchini Zimbabwe kuhusu mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo ambao umeibua wasiwasi kuhusu usalama wa kikanda. Kulingana na shirika la Umoja Mataifa, watu 700 wameshauawa kutokana na mzozo huo katika kipindi kisichozidi wiki moja. Katika mkutano huo wa dharura wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umeagiza kutumwa mara moja kwa mawaziri wa ulinzi na wakuu wa ulinzi kwa nchi zinazochangia wanajeshi nchini DRC ili kuhakikisha wanajeshi wa ujumbe wa SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako salama na kuwezesha kuwarejesha nyumbani mara moja wanajeshi waliofariki na wale waliojeruhiwa. Hilo ni moja ya maazimio yaliyomo katika taarifa pamoja iliyotolewa baada ya kikao kilichofanyika Harare, Zimbabwe siku ya Ijumaa ili kujadili mapigano makali huko mashariki mwa Kongo. Viongozi hao walikumbusha uamuzi wake wa Mei mwaka 2023 wa kupeleka ujumbe wa kulinda amani nchini DRC ili kuunga mkono matakwa yake ya amani na usalama na kulinda uadilifu wa eneo la Kongo. Katika suala hilo, mkutano huo ulibainisha kuwa malengo hayo bado hayajafikiwa. Tukitoka huko nchini Kongo sasa tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo kiongozi wa upinzani wa chama cha EFF Julius Malema amesema mkwara alioutoa Rais wa Rwanda Paul Kagame hivi majuzi juu ya taifa hilo ilikuwa ni sawa na tangazo la vita dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kusini.
What M23 did to us is actually a declaration of war against South Africa. You cannot be killed like that and you don't respond.
Kile ambacho M23 wametufanyia kwa kweli ni tangazo la vita dhidi ya Afrika Kusini.
That is an act of cowardice.
Huwezi kuuawa namna hiyo na usijibu.
Because M23 should know that South Africa is not a place to play.
Hilo ni tendo la woga, kwa sababu M23 wanapaswa kujua kwamba Afrika Kusini si mahali pa mchezo.
The point I made on the withdrawal of soldiers was that that is an act of cowardice. Because M23 should know that South Africa is not a place to play.
Katika hatua nyingine, Malema amemlaumu Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuingilia mzozo wa Kongo ambao amepeleka askari wasiokuwa na uwezo waliouliwa na wanamgambo wa asi wa M23. Vile vile amemuonya Ramaphosa kuingilia mgogoro ambao hajui chanzo chake.
The conflict in the DRC, therefore, does not require a head of state whose desire to be a hero at the expense of the lives of our soldiers without an appreciation of the condition that informs the conflict.
Ni pale unaposhindwa kuelewa hali iliyopelekea mgogoro wa DRC, ndipo unajikuta ukizungumza maneno yanayokinzana. Unapozungumza na rais wa Rwanda, unasema jambo moja, lakini unawapa watu wa Afrika Kusini ujumbe tofauti.
It is when you do not appreciate the condition that inform the conflict in the DRC that you'll speak in folk tongues when you speak to the president of Rwanda and communicate a different message to the people of South Africa. Lies have short legs, Mr.
Uongo haudumu kwa muda mrefu.
President, and we demand clarity from you because you have sent our soldiers to their death and then antagonized forces in their region, knowing very well you are not prepared for war.
Mheshimiwa Rais, tunahitaji uwazi kutoka kwako kwa sababu umetuma wanajeshi wetu kufa na kisha ukachochea uhasama katika eneo lao, huku ukijua wazi kuwa hujajiandaa kwa vita.
I take this opportunity to caution the President of South Africa, Cyril Ramaphosa, not to fall into the pitfalls of warmongering and not allow desperation to inspire a misguided intervention in the conflict in the Democratic Republic of Congo.
Ninachukua fursa hii kumwonya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa asije akajikuta katika mtego wa uchochezi wa vita na unaoweza kumfanya achukue hatua isiyo sahihi katika mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Rubaa za kimataifa, Awadhi Rashidi, Arusha One Radio.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana. Kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake, tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.